Asante na hongera kwa kuwa karibu na kuzidi kuifuatilia Global TV. Leo tarehe 11 mwezi Oktoba mwaka 2016, gazeti la Ukweli na Uwazi limeandika katika ukurasa wa mbele maswali 7 tata kuhusu Scorpion. Ndugu marafiki wamzungumzia, wachungaji wa muita aliyetobolewa macho, lakini pia Mama Rwakatare asema anaweza kuona tena endapo dash dash dash. Kukiwa kuna habari picha ya Scorpion ikiwa chini ya ulinzi, habari picha ya Mama Rwakatare, bila kusahau habari picha ya kijana aliyetobolewa macho kwa jina Saidi Mrisho. Kigogo taasisi ya mikopo auawa kikatili. Kuna habari picha ikimwonyesha kigogo huyo wa taasisi ya mikopo, lakini pia katika ukurasa wa mbele habari nyingine iliyoandikwa na kupewa uzito, gazeti hili limeandika mauaji kila kukicha, Mkuranga si salama. Hiyo ndio habari ambayo inatutimishia habari zilizoandikwa na kupewa uzito katika ukurasa wa mbele. Nikiligeuza katika ukurasa wa nyuma, gazeti hili limeandika habari ya mjini, binti kiziwi maarufu kama Jackie Patrick toka jela. Habari kamili ni katika ukurasa wa 3 na ukurasa wa 8. Gazeti hili pia limeendelea kuandika mauaji kila kukicha, Mkuranga si salama, wale wanaosaka roho 18 za watu waua tena, ni roho 5 viongozi waongea mazishini. Kukiwa kuna habari picha ya marehemu, alikadhalika pia habari picha ya Adam Maliwa akiwa kwenye mazishi. Lakini pia katika ukurasa wa nyuma habari kubwa na ya mwisho, gazeti hili limeandika V Money Alikiba wachangia nyomi la Chris Brown. Kukiwa kuna habari picha ya Alikiba on the stage, lakini watu nyomi kule wakiwa wanaonekana. Lakini pia bila kusahau habari picha V Money alipokuwa akisababisha show kali kwenye stage. Usizikose habari hizi kiundani zaidi kwa kujitafutia nakala ya gazeti lako pendwa la Ukweli na Uwazi siku ya leo Oktoba 11 mwaka 2016. Na baada ya kusema hayo, mtazamaji, pata uhakika wa habari na matukio kwa kutembelea website ya Global Publishers. Utapata habari, matukio, burudani, siasa pamoja na michezo. Ni www.globalpublishers.co.tz. Na baada ya kusema hayo, mtazamaji wangu, nisikuache mpweke, twende katika ukurasa wa pili na ukurasa wa tatu tuweze kujua ni habari gani zilizoandikwa na kupewa uzito japo kwa ufupi, mtazamaji. Maswali 7 tata kuhusu Scorpion. Ni kutokea Dar es Salaam. Tukio la ukatili wa kupindukia alilotendewa kijana Saidi Mrisho la kuvamiwa, kuchomwa visu na bisibisi kisha kutobolewa macho na kuporwa fedha bado linaendelea kusumbua vichwa vya watu wengi, huku mtuhumiwa kwa jina Salum Njewele maarufu kama Scorpion mwenye umri wa miaka 34 aliyepandishwa kizimbani kwa mara ya pili Jumatano iliyopita akiibua maswali 7 tata kumuhusu. Uwazi limechimba na kuibuka na ripoti kamili. Kwa ufupi na utangulizi, mtazamaji wangu, gazeti hili limeandika tangu kutokea kwa tukio hilo, timu ya waandishi makini wa gazeti la Uwazi imekuwa mtaani ikijikita katika eneo tajwa la Buguruni, Dar es Salaam, kuchimba kwa kina kuhusu tukio hilo na mtuhumiwa wake Scorpion, na yafuatayo ni maswali 7 tata yaliyoibuka baada ya timu ya gazeti hili kwenda katika eneo hilo na kuanza kufanya uchunguzi wa kina. Swali la kwanza, mtazamaji, lilikuwa ni swali kuhusu ndugu wa marafiki wanalijua jina la Scorpion. Swali lingine, mtazamaji, ambapo majibu yake yameandikwa hapa katika gazeti hili ni kuhusiana na kwa nini alilichagua jina la Scorpion. Swali la tatu, mtazamaji, gazeti hili limeandika ni kweli je, alikuwa bouncer wa pale Kimboka? Majibu ya maswali yote yameandikwa katika ukurasa wa pili. Kazi ni kwako mtazamaji wangu kujitafutia nakala yako uweze kuipata habari hiyo kiundani zaidi. Kuhusiana na habari nyingine iliyoandikwa na kupewa uzito katika ukurasa wa tatu, gazeti hili limeandika kutokea Mkuranga, hali si salama Pwani, hali ya amani imeendelea kuchafuka katika kijiji cha Kimanzichana wilayani Mkuranga mkoani hapa baada ya mwenyekiti wa jumuiya ya wazazi Bakari Sinkole kupigwa risasi kifuani na kufariki dunia papo hapo, huku afisa mtendaji wa kijiji hicho Omar Mfilisi akijeruhiwa kwa risasi begani na kukimbizwa hospitali ya Mkuranga. Uwazi limechimba na kuja na habari kamili. Tukio hilo la hivi karibuni na mengine mengi ya siku za nyuma yameifanya wilaya hiyo kuwa na utulivu sifuri kwa wakazi wake. Awali ilidaiwa kuwa kuna kundi la vijana wanaojiita Al-Qaeda lilitangaza kuziondoa roho za viongozi katika vijiji vya eneo hilo, kisa kikidaiwa kuwa ni Dash dash dash. Habari hii mtazamaji inaendelea katika ukurasa wa 3 wa gazeti hili. Usikose kujitafutia nakala yako popote pale ulipo, uweze kujipatia na uweze kuyapata yote yaliyojiri kutokea kule Mkuranga. Gazeti hili pia habari nyingine ni kuhusiana na wachungaji kumuita majeruhi kanisani. Kijana Saidi Mrisho ambaye alichomwa visu na kuondolewa uwezo wake wa kuona aliitwa kanisani na wachungaji. Wakati huo huo, kuna habari kwamba baadhi ya wachungaji wa kanisa la kiroho nchini wamemuita kijana aliyetobolewa macho Saidi kuhudhuria ibada kwenye mikasa ili kumuombea apone na kuweza kuona tena. Habari hii mtazamaji inaendelea katika ukurasa wa pili hiyo, usikose uweze kujua ni kipi ambacho kiliweza kuendelea kiundani zaidi. Na huo ndio mwisho wa habari ambazo nimechagua kukupa mtazamaji wangu. Sina la ziada kutokea hapa Jumba la Habari Global Publishers kupitia YouTube channel yako pendwa ya Global TV. Ulikuwa nami Kelvin Shayo. Nikutakie wakati mwema kwenye Facebook, Instagram pamoja na Twitter. Usiache kutufollow ni @GlobalTVTZ. Kulike, kushare na kusubscribe pia. Usiache kufanya hivyo mtazamaji, ili kuweza kuwa karibu na kila ambacho kinawekwa hewani uweze kukipata on time. Bye bye.